Habari yako mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Lile jambo la kitaifa, Mkali wa Jiko msimu wa 5.
Last week nilikwambia kwamba kuna leaders wawili kutokea Danger Zone walipatikana, na huyu ni bwana Francis na bwana Amos.
You guys mtakuwa ni team leaders for the next task. Wengine mtakuwa part of the other task, lakini macho yetu yako kwenu. So please fanyeni kazi.
Big shout out sana kwa Red Gold na wakubali sana wanangu Mika Meats, bila kuwasahau wanangu wanaitwa Asas, au sio bwana? Lakini vipi kuhusiana na SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, wanangu Bagamoyo Sugar ni wanangu kabisa kabisa. Alafu washikaji zangu wengine sasa hawa wanaitwa Swahili Home, Swahili Suit, tuko nao sambamba katika msimu huu wa 5 wa Mkali wa Jiko. Bana, sisi Instagram tunakwenda kama Mkali wa Jiko. Ukiniuliza mimi Instagram, mimi nakwenda kama Official Jivas. Kwenye hizo page mbili, dondosha comment yako hapo kuanzia hivi sasa, unaweza ukaguess task itakuwaje kwenye group na group gani la linaloongozwa na bwana Amos ama linaloongozwa na bwana Francis ambayo itaenda kufanya vizuri zaidi.
Hehe, umepikaje hapo?
Wao watakuwa na majukumu makubwa. Kwanza kuchagua teammates wao, la pili ni kuchagua aina gani ya chakula ambao watatengeneza, lakini la tatu jinsi watakavyowapangilia sasa wale teammates, kila mmoja kumpangia majukumu yake. So we are expecting so much from them and kama walivyofanya vizuri last time, tunatarajia pia wafanye vizuri na wiki hii. Lakini pia kuna wale washiriki wawili ambao wao walikuwa the worst pair, nao tuliwapa nafasi tuangalie tena mara ya pili. So I don't know kama wote watajikuta wameangukia kwenye group moja ama watakuwa kwenye different groups, lakini we are expecting them kuonyesha utofauti na kile ambacho walikifanya mara ya mwisho. Since last time hakuwa wanasikilizana na walikuwa ndo worst pair, so we want to see wakipata tena chance ya kupika kwenye group kushirikiana na watu wengine wataperform vipi.
Group task huwaga tunatengeneza hivi, tunatengeneza task fulani alafu tunawaachia watu kwa group waidadavue, waitengeneze wao wenyewe. Kwa hiyo task ya leo ni international, lakini tunataka kuangalia creativity ya wale washiriki. Watakuwa kwa pamoja, tutawapa nafasi ya kudiscuss wao wenyewe kabla, baada ya kudiscuss watatuambia kitu ambacho wanatakiwa kukitengeneza, then tutawapa task ambayo inatakiwa itengenezwe, alafu tutawaambia.
It's nice to see all of you again kwenye set. Wengine walipata ubosi last week wakapumzika. So welcome back. Task ya leo tunaenda kupika kwa group. Kwa tutafanya group task kwa ajili ya kuangalia na kuwafunza kitu cha muhimu ambao ni teamwork. So nyinyi wawili kama team leaders, kila mmoja atachagua nani ataka kupika naye kwenye timu yake.
Jukumu kubwa la ma team leaders ni kuchagua teammates, lakini pia kuwasimamia kwa kile ambacho mnakifanya siku ya leo. That means kupanga majukumu, kuchagua menu after discuss na teammates wenzio, and then how are you gonna save it? Sawa? Cha muhimu pia kushirikiana. This is the whole point ya kutengeneza group task, tuone uwezo wenu wa kushirikiana. Okay?
Kwanza kwenye machaguzi nitazingatia kila mtu ninavyomfahamu na nitamchagua kulingana na kitu ambacho najua yuko best kwenye kitu gani zaidi. Baada ya hapo sasa na kujua, baada ya kujua task ni ipi, then itakuwa rahisi kwangu mimi kujua who is the best kwenye nini na tutasaidiana vipi ili kutengeneza timu iliyokuwa bora zaidi. Amani.
Chaz.
Adam.
Juma. Ni kiongozi, sio wewe utumikiwe. Kiongozi unakuwa flexible kwamba wewe unapokea maoni ya watu wako ambao unaongoza. Kwamba kama ni kiongozi lazima ujishushe kwanza, uwe chini. Hata kama unaweza kuwa kiongozi lakini una elimu kama yule unamuongoza. Lakini kama ni kiongozi umepewa jukumu la kuongoza, kuna ambaye anakuzidi hata kwa uwezo, lazima umsikilize ili kazi iende vizuri. Huwezi kuwa kiongozi ukasema kwa sababu mimi ni kiongozi, hata kama kitu fulani nakosea lazima nibaki hapo nakosea. Hapana. Lakini kama kiongozi lazima urudi chini usikilize watu wako kwamba huyu anataka nini, anasema nini, wape muda wasikilize ili kazi iende vizuri.
Salama.
Warda.
Okay.
Ibrahim.
Anita Songeni. Okay, tayari tumeshakuwa na two groups, group 1 and group 2. Okay? Majukumu yenu mshayafahamu kama viongozi, and now Chef Abu atawaambia what's the task now.
Mnapokuwa ndani ya jiko, kinachotafutwa ni kitu kimoja, lakini nyie mpo wengi. Kwa hiyo lengo ni kuwafundisha watu mnapokuwa jikoni, mnatakiwa muishi kifamilia, kwamba hapa majukumu hili ni la fulani, jukumu la kuchop ni la nani, jukumu la kupika, jukumu la kuchemsha, hivyo. Leo tunaenda ku create dish mbili kama main dish. Tutatengeneza international dish yoyote, either continental, either Italian, either whatever, mtakavyo design, mtakavyobuni wenyewe mtajua. Tunataka main dish mbili na starter as a salad. Salad side pembeni, sio ya kuchanganya kwenye sahani, iwepo pembeni kabisa salad na hiyo dish tunataka
Group leaders watakuwa na majukumu ya kusimamia kila kitu katika hizo task, lakini pia kutakuwa na a bit challenge kwa sababu wanapiga group task, ina maana kunakuwa na two teams. So the worst team inaweza the whole team yote ikaingia danger zone, ama kama kiongozi wao ndo ameshindwa kufanikisha group yake na wakafail, basi either yeye atatoka kwenye mashindano moja kwa moja, ama mshiriki yote ambaye atafelisha hilo group atakuwa eliminated. Tunahitaji kuwa na company za aina mbili, moja iwe ya viazi, nyingine iwe ya unga. Kwa hiyo mta decide mnataka kufanya nini kwenye hiyo viazi na unga. Okay?
Ile full portions manake.
Iwe ya full portion.
Sio kwamba na nyama peke yake ipikwe nyama, no. Yaani inamaanisha full portions kwamba kuna protein, kuna veggies, kuna viazi. Hiyo dish ya peke yake. Alafu na hii nyingine pia iwe na dish ya peke yake. Tumeelewana wote?
Okay. Take 2 minutes to discuss what you're going to make and then mnaweza kwenda gengeni.
Starter haitakiwi kuwa na chochote.
Andika vitu vyako kwanza kanunue Sosi kama kuna mushroom pale tutatengeneza mushroom sauce.
Fruits, veggies only. Sosi yake, sosi.
Mushroom. Saladi gani?
Kila kitu.
Salad.
Nimesema starter inatakiwa iwe salad and fruits. Chicken inabidi utafute chicken tuje butter chicken. Yeah.
Ndio yenyewe kwenye kupaka kama ameshachukua.
Mafuta.
Vitunguu. Curry. Wewe utumie kitunguu.
Fanya kama nakata square. Fanya kama nakata square.
Groups zinatekeleza majukumu yake, na uzuri kwamba team leaders wameweza kumanage vizuri Mates wao. Ina maana kila mmoja amejua kumpangilia kwenye position yake. Tumeanza kuangalia mmoja baada ya mwingine kuona performance yao. Since last time walipika hapa pair, nao wako watano katika a group moja. So ukitaka kujua kama kazi inafanyika vizuri kwa group, ina maana utamwona kila mshiriki ana jukumu analolifanya. That means ukiona kuna wengine kuna majukumu wanafanya, wengine hawana majukumu, basi yule group leader hajajua kupanga vizuri set yake. Lakini ukiona wote wako kwenye set na kila mmoja ana jukumu la kufanya, that means wanaenda vizuri na mwisho wa siku watatengeneza chakula kwa wakati na set yao basi itakuwa iko inaenda, yani flow yao ya utayarishaji itakuwa iko sahihi kabisa.
Kata nyama nimejikata. Nimejikata. Kata nyama.
Tukumbushane.
By professional najua sana masuala ya grill. Kwa hiyo kutokana na pale tufanya kikao sisi na group leader wetu, kila mmoja alijaribu kusema kitu gani ambacho anakiweza katika vitu ambavyo tumeambiwa tufanye, tukafanya tukaandika pembeni. Kwa hiyo kila mmoja alibase na kitu ambacho yeye anakiweza. Kwa mimi nilidili na masuala ya grill, nili grill chicken, nili grill na vegetable, nika grill pia na beef ya na kusaidia vitu vidogo vidogo kama team.
Bado. Mashiani, unajua.
Mtu ambaye kwenye grupu langu leo amenifurahisha ni Dar es Salaam, kwa sababu alikuwa ananiambia naomba unisaidie hichi, naomba unisaidie hichi, nifanye hivi, naomba ukimaliza hapo niachie dakika kama moja hapo nifanye kazi, ukimaliza utarudi wewe, au naomba nikae hapa nishamaliza kukanda chapati, naomba wewe hamia huku, hamia huku. Kwa sababu vile tulikuwa tunazungumza mimi na yeye na zangu, kwa hiyo ikawa kidogo inanipa hamasa kwamba tupo kwenye grupu na tunawasiliana vizuri.
Kwenye kupika siwezi kupika taratibu. Hata nyumbani yani niko sharp sharp nataka nipike mmalize. Nipo hivyo. Alafu sasa na zile dakika tunazopewa lazima tuende nazo mbio. Kwa sababu mkimaliza kupika kuna na usafi pale. Mtenge muda wenu pia wa kusafisha. Kwa lazima muende mbio namna ile. Lakini pia na grupu langu nilifurahia kuingia kwenye grupu lile. Tulikuwa vizuri.
Hebu iangalie hapa. Niongeze. Pate nafasi.
Sio lazima. Chop. Nichopia. Endelea kukula.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Zima majiko. Hongereni sana.
Congratulations. It's amazing work.
Baada ya kujua task nilichagua watu ambao nilijua kila mmoja ni mzuri kwenye upande gani. Kwamba fulani utafanya hiki, wewe utafanya hiki, wewe utafanya hiki, wewe utafanya hiki na mimi nitafanya hiki. Ili tu manage muda vizuri, na nashukuru Watu niliokuwa nao tulikuwa tunaelewana, communication ilikuwa nzuri, ilikuwa soft. Tumefanya vizuri na tumemaliza dish before time na tumefanya amazing dish. Nafurahi kwa hilo.
This is the best moment nikiwa mimi na plate huku, nimemaliza kuplate tunashangaa meza zote safi. Nikasema I say, wenzangu kweli wamejua kushirikiana. Na nilikuwa sijui kwamba sijasema hata masuala ya usafi hivyo, lakini kwamba wenyewe wamemaliza kazi, usafi umefanyika haraka. Hivyo nimependa sana.
Baba, naomba ninunue mpira mpya.
Hapana.
Baba, karibu chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Yes!
Umewahi kupata safari ya manunuzi yenye kusisimua? Inaonekana mtumbuizaji wetu amepata Swahili Home. Kutoka samani za kipekee hadi suti za mitindo, Swahili Home ina kila kitu ukipendacho. Pata samani kwa ajili ya matumizi yako Swahili Home. Swahili Home, where adventure meets style.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Team leader, naomba present.
Kwenye starter tumeandaa vegetable salad ambayo vegetables ziko fresh, lakini hizi za juu hapa zimekuwa partial fried kwenye olive oil.
Okay.
Yeah. Afu kwenye upande wa beef tumeandaa beef medallion na mashed potato. Pia kwenye upande wa chicken tumeandaa chicken curry ambayo ni Indian dish with chapati.
Francis, umeandaa nini?
Kwa sisi leo tumeandaa starter yetu ambayo ni roasted vegetable salad. Yeah, ambayo roasted vegetable salad imeingia carrot, zucchini, broccoli, tomato and peppers, bell pepper. Yeah, ambayo dressing yake ya leo nimeamua kuweka crushed green peas. Yeah. Alafu kwenye main course zetu mbili tuna main course ambayo naanza na beef. Beef nimeifanya medium. Yeah. Medium ambayo sauce yake imekuwa na pepper sauce. Yeah, beef yangu ni medallion ambayo accompaniment yake ni mashed potato. Yeah. Chicken leo tumefanya Tuscan chicken. Yeah, Tuscan chicken ambayo ni Italian dishes. Yeah, Italian dish ambayo sauce yake, base yake ya sauce inakuwa ni ya white sauce. White sauce ambayo inakuwa inaingia na baby spinach. Yeah. Alafu accompaniment yake nimeweka again for meal.
Ethiopian.
Ethiopian meal. Yeah. Ni kama ugali wa Tanzania lakini wenyewe wanakuwa wanatumia unga wa ngano. Yeah.
Kijani ni nini kwenye vegetable salad?
Dress.
Yeah, dressing hiyo ni crushed green peas.
Mash peas.
Crushed.
Right?
Crushed.
Crush.
You mean blended?
Yes. Blend ni mash.
Yeah, ni mash, yeah. Simple.
Okay, great. Now can we taste? Tayari tumeangalia presentation and the taste, and now we'll take a short break. Then tutawaita wote kwa ajili ya majibu.
Habari yako Mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5 eh? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meats, meeting your daily needs.
Hongereni sana sana sana. Leo mmefanya kitu kizuri sana. Namba moja, naenda group kwa group. Tulitoa task kwa kuzingatia vigezo ambavyo tumewapa. Yaani mmefanya, tumefeel kitu fulani kwamba kweli tumezungumza na watu na wamesikiliza kile ambacho tumezungumza nao. Mmeenda on time, mmesafisha, mmefanya vizuri. Hii ni kwa wote. Naanza na group hii hapa. Hii group ya Amos, kama leader aliweza kumanage watu wake vizuri, alilead vizuri, alitoa maelekezo. Baada ya kupangwa menu, kila mtu akampanga kwenye site yake. Katikati kidogo mlipoteana, nafikiri kutokana na damage, lakini baadaye mkakaa kwenye form.
Sahani zote ziko poa. The chicken curry ilikuwa imesikika ile flavor ya chicken curry. Kidogo pilipili ilizidi, lakini ndo chicken curry sasa. Chapati imeiva vizuri mpaka ndani. The beef medallion iko vizuri. Creamy pepper sauce nimeipenda, iko vizuri. Pepper umebalance vizuri, mashed potato imeiva fresh. Even salad. Kitu kimoja tu kwenye salad, umesema umetoast kidogo, nafikiri ni lettuce umeitoast. Imeipoteza ile crunch. Lettuce inatakiwa iwe fresh ili isikike. So by the way, kila kitu kilienda fresh kwenye group yenu. Group ya pili kuna kitu nilinote. Charles, you are the best. Unapoona uko na leader wako, ukafeel leader kama kuna kitu kama hakiendi sawa, una take over the place. Wewe umechukua jukumu kama leader kwamba leader wetu together. Umeelewa? Umeelewa? Umeona kama leader hapa, mbona kama kuna kitu hakieleweki, hatutakiwi kufeli. Wewe ume lead group, tufanye hivi, tufanye vile, umeorganize na watu, tumeenda. Sauce zimekuwa on time, the vegetables. Mzee kwenye vegetable umeua sana. Alafu mashed peas kidogo chumvi ilikuwa chini, alafu next time au next ukiwa unafanya garnish ile ya plate before, angalia na taste ya sauce yenyewe. Kuna kitu kimepotea hapo kwa sababu ya kuweka ile oyster sauce. So uliweka oyster before. Kwa hiyo ulipokuja kuweka nyama ukaweka na sosi nyingine. Ile sosi uliyoweka akakutana na oyster, ile sosi imebadilika kulingana na oyster kwa sababu oyster si iko salty, imebadilisha taste. Alafu nyama uliniambia medium, lakini ilikuwa haijafikia kwa medium, ilikuwa medium rare, lakini kwangu mimi ilikuwa fresh. Lakini ulichokifanya kimefuta yote haya. Ume lead team kwa sababu umeona leader wangu kidogo amedelay, wewe umechukua nafasi. Yaani hiyo kwenye jiko umewin 100%. Kwangu mimi you are the best.
Kiongozi kama kiongozi unakuwa na majukumu mengi. Mara unashika hili, unashika hili, unashika hili. Chazi kama Chazi aligundua hilo kwamba kiongozi wangu hapa mpaka alipofikia kwa kweli amezidiwa. Kwa hiyo nampa congratulations kubwa sana Chazi kwa alichokifanya leo. Kwa maana yeye ndo sio kwamba alifanya kwa binafsi yake, alifanya kwa ajili ya kupush group ili tu twende mbele.
Kikubwa kwanza niliangalia timu niliyokuwa nayo. Yeah. Nikasema bila uwepo wangu mimi au bila kuonesha uwepo wangu mimi kwamba hatutoweza kuwa na muunganiko na kazi yetu kwenda vizuri. Kwa hiyo nikasema acha nimsaidie kiongozi wangu. Yeah. Kwa sababu hata katika kazi ya mapishi pia, yeah, kuna mkubwa, kuna anayefuata. Kwa hiyo yani wale wanaofuata wanakuwa wanamsaidia yule mkubwa ili watoe kitu ambacho kizuri.
Nataka niwapa credit yenu for all the 4 seasons tuliokuwa nayo. We all did group tasks and yours was the best. Kitendo cha kwamba seti yetu yote ni safi, it means kila wiki tulikuwa tukiwakumbusha kuhusu cleanness, you did it.
Yeah. For real.
You know? Imefanya sasa msimu wa 5 Mkali wa Jiko kuwa ndo imeanza, yani ndo inawaka hivi.
For real.
Na sisi kama majaji mnatupa sasa hard time.
Nakujudge.
And for that reason, we are not eliminating anyone and all of you are safe for next week. And next week sasa, mjipange vizuri because next week sasa tunataka kuonyesha watu the level you are and the level you are right now are two different things. Okay? All of you. Time mnajua kumanage vizuri. Warda, you're managing your time good. And by the way, Warda last week yeye alikuwa na mwenzie pair, and pair did not perform well kwa sababu ya communication. This week you've done wonders. I've seen you working your best.
Even pamoja.
Even you, you're working your best, unasikilizana, mnapeana ushauri, and that's what we were looking for. Mimi nawatakia kila laheri, but next week na sisi tutakuwa tough. Kwa sababu you were tough on us today.
Hongera. Sure. And next week.
Ngoja na mimi nijiridhishe katika kile ambacho judges wamesema, maana leo inaonekana ndio imekuwa session ambayo haijawahi kutokea kwa misimu yote mitano toka tuanze Mkali wa Jiko.
We'll see you next week.
Hii kitaalamu ndo tunaita ile umetega mwizi afu kanasa askari. Ndio kitu ambacho judges wamekutana nacho leo. Wametoa task, walihisi pengine inaweza ikawa challenge hawa watu ambao wako hapa nyuma yangu, lakini mwisho wa siku wao ndio wamekuwa challenged kiasi kwamba wameshindwa kueliminate mtu yeyote, wameshindwa hata kufanya chochote, kiasi kwamba hawa wote leo kimsingi wamevuka kwenye next stage. Asante sana kwa time yako. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu Mika Meats, niwashukuru sana Red Gold, au sio bwana, niwashukuru sana Asas, SSB Said Salim Bakhresa and Company Limited. Niwashukuru sana Bagamoyo Sugar, niwashukuru pia Swahili Home, Swahili Suit. Nikushukuru wewe pia kwa time yako. Na Jumamosi ijayo sasa sijajua utaratibu utakuwaje. Ni hivi ambavyo umekuwa leo, hiyo sio kazi yangu. 3 kamili za usiku hapo hapo UTV tukutane. Naitwa Main Chef Jivas.
Inapewa nguvu na usikose kutazama Mkali wa Jiko kila Jumamosi saa 3 kamili usiku hapa hapa UTV.